Baadhi ya marefa kutokea Tanzania ambao wanaogopeka pale wanapochezesha mechi tofauti tofauti, basi huwezi ukasahau kumtaja Ramadhani Kayoko wala huwezi ukasahau kumtaja Ahmed Arajiga. Hawa ni marefa ambao wamekuwa wakiogopwa kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Hawa ni marefa ambao wamekuwa wakiogopwa kwa yale maamuzi mazito ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ramadhani Kayoko katika mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, yale maamuzi ambayo aliweza kuyafanya lawama nyingi alipata. Lakini pia kwa upande wa Ahmed Arajiga katika mechi ya dabi ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club, kwa kile ambacho amekifanya naye mambo mengi yamemkuta. Mechi ilikuwa ni nzito, mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kwa maamuzi ambayo ameweza kuyafanya Ahmed Arajiga, mambo mengi na lawama nyingi zimeweza kumfikia kwa maamuzi mazito ambayo aliamua kuyafanya, hasa amuzi kubwa ambalo aliweza kulifanya ambalo liliweza kuwaumiza walio wengi, hasa mashabiki wa Yanga, ni lile la kumuonesha kadi nyekundu beki bora barani Afrika, beki ambaye wanamwamini sana Yanga kuliko hata mabeki wengine wote, yani Ibrahimu Bacca, baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, na hii ni baada ya kumvuta mchezaji wa Azam ambaye alikuwa amekaribia katika lango la Yanga kwenda kufunga goli. Ibrahimu Bacca alichokifanya, alimvuta na kumzuia ili asiende kufunga goli. Mwamuzi Ahmed Arajiga alichokifanya hakuweza kupepesa macho wala hakuweza kufikiria mara mbili mbili. Alichokifanya, alitoa kadi nyekundu na kumuonesha Ibrahimu Bacca, beki bora barani Afrika. Baada ya beki huyu kupewa kadi nyekundu, wachezaji wa Yanga wote walitoka kimchezo, yani walipotea kimchezo. Lakini pia hata Diarra, golikipa namba 1 kwenye upande wa klabu ya Yanga, naye alitoka kimchezo, aliinama kichwa, aliinamisha kichwa na kuanza kusikitika baada ya kuondolewa beki bora ambaye amekuwa akimwamini sana katika eneo lake la lango. Na hii ni baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu Ibrahimu Bacca baada ya kumvuta mchezaji wa Azam Sports Club. Kiukweli Ahmed Arajiga, mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho amekifanya, walio wengi wameumia kwa hiki ambacho kimetokea, lakini ndio hivyo, ndio sheria za mpira zilivyo, kwamba mchezaji akifanya kosa adhabu zipi zinatolewa. Na yeye refa alichokifanya amefuata sheria zake za mpira jinsi ambavyo anazijua yeye, jinsi ambavyo anazifahamu yeye, na yeye anajiona yupo sahihi kwa sababu ya sheria za mpira kwa jinsi ambavyo zinavyosema. Kwa hicho ambacho ameweza kufanya cha kuonyesha kadi nyekundu kwa mchezaji, kwa beki bora Ibrahim Bacca, atazikosa mechi mbili mfululizo, mechi ya kwanza ikiwa ndio hiyo ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club. Ni yapi maoni yako kuhusiana na Ibrahim Bacca kupewa kadi nyekundu? Ni yapi maoni yako? Je, unadhani Ahmed Arajiga amefanya makosa, ni bora angempa ya njano au ni haki yake? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.